Vimefanyiwa kazi.
Kama huyo hakuwa anajua, sasa wewe unajua. Na tukifika kule tukakuta tofauti, tufanyeje? Tuambizane hapa hapa kabla tujaenda. Ili tukienda kule atakayotokea, tu tumekubaliana matokeo.
Mkuu, mapungufu yote ambayo yamewahi kubainishwa yameshafanyiwa kazi.
Anakubaliana na wewe. Nachotaka tukubaliane kwamba tunaenda sasa kukagua, ili tukiangalia yale mapungufu kutokana na timu zilizowahi kupita kukagua, tukikuta halijafanyiwa kazi kama unavyoniahidi, tukubaliane matokeo. Ni rahisi tu ndugu yangu. So mimi ninapokagua, maana yake na mimi nitakuja kukaguliwa. Sasa lazima wewe nikuweke kwenye point ambayo utanipa usahihi, ila mimi nikitoa taarifa kwa waziri wangu wa TAMISEMI natoa taarifa sahihi. Kwa tukienda sasa hivi kukagua, tutakuta kile ambacho mliambiwa kiko sawa, na kama kitakuwa tofauti tukubaliane hapa tunafanyaje. Tukifika kule hatupotezi muda, yani tunabaki na matokeo ya mwanzo, basi tunawahi kwenye mradi mwingine.
Mkuu, mapungufu mengi ambayo yamewahi kubainika makubwa ilikuwa ni nyufa kwenye baadhi ya maeneo kwenye kuta, yalishafanyiwa kazi na kazi nyingine za baada ya hapo zimeendelea.
Swali langu mbona rahisi sana. Sasa unaanza kutoa nasiri za kwamba kumbe na nyufa zilikuwa zimefanya nini? Kwamba na kuta zilikuwa zina nyufa. Yaani kwa mnajenga mpaka na nyufa zinapatikana. Sasa hizo siri sikutaka mimi tuziseme. Mimi nimekuuliza swali. Tukifika huko site tukakuta matokeo ni tofauti na taarifa ulionisomea, tunafanyaje? Mimi biashara zangu ni mapema tu.
Mkuu, tutapokea maelekezo ya
Maelekezo mengine. Kwa hiyo tuishi kwa maelekezo tu. Wewe ndio in charge, wewe si ndio mwenyekiti?
Naam. Mkuu, kazi za ujenzi mapungufu yanaweza yakaonekana kadri kazi zinapozidi kuendelea. Kwa hivyo tutapokea mapungufu hayo yatakayoonekana kwa ajili ya kuyafanyia kazi ili mradi uwe katika viwango ambavyo.
Sasa ndugu yangu, kuna timu zimepita zikaona mapungufu zikatoa maelekezo. Swali langu mahususi kwenye yale maelekezo mliopewa, umeniambia mmetekeleza yote, na kuuliza ili tupunguze usumbufu. Tukifika kule mimi nikapitia vile vipengele ambavyo tume ilikuja ikasema mrekebishe. Hii ni hospitali na fedha ni za wananchi, na kama kuna ujenzi uko chini ya viwango, maana yake tatizo sio kwenye pesa, tatizo sio kwenye serikali kuu iliyotupatia pesa, tatizo liko kwenye usimamizi. Na kama viwango havijazingatiwa, maana yake kuna watu wananufaika. Kama kuna tofali lililopangwa lenye ujazo fulani halijanunuliwa, limewekwa tofali nyingine. Kama upigaji wa plasta ratio iliyochanganywa sio inayotakiwa, maana yake lazima tofali lichanike. Kama msingi ni mbovu, maana yake lazima nyumba ititie. Si swala la mtu mwenye pesa, ni swala la usimamizi. Ndio maana nakuuliza blaza, tunataka kwenda chapchap tumalize mshiko asubuhi. Tukikuta tofauti tunafanya, wewe si ndio boss bana?
Tutapokea maelekezo yote mkuu.
Huko hakuna maelekezo. Huku kuna kitu inaitwa carrot and stick. That's the type of leadership ilionayo mimi. Ni carrot na fimbo. Maana yake ni adhabu na pongezi. Haiwezekani tume inakuja inaona kuna mapungufu, inatoa maelekezo, wanakuja wengine kwa tafasiri hiyo. Maana yake kuna siku atakuja bosi wangu hapa, atakuta pia kuna nini, na mimi nimwambie aniambieje tena, na yeye nipokee maelekezo tena.
Mkuu, kwa
Injinia yuko wapi? Ndio msimamizi mkuu hapa. Taarifa zikoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mapungufu yote ambayo tulielekezwa na tuliyafahamu, yote tumeyafanyia kazi kwa asilimia kubwa.
Kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 100?
Kwa asilimia kubwa ndio.
Okay, niambie ili tusipoteze muda. Nikienda kule nitakutana na changamoto gani ambayo mnaendelea kuitafutia majibu? Kuna watu mimi nimetuma jana usiku hapa, wamepita na wamepitia taarifa ya maelekezo ya tume na hali ilivyo. Tuambizane ukweli tu. Sasa tukafika kule tukakuta hali nyingine tofauti, alafu tukaonana wabaya.
Changamoto kubwa kwenye jengo hili la OPD ni landscaping tu ambao bado mpaka sasa hivi haijafanyika, lakini kwa maana ya kazi za umalizaji zinazoendelea huko ndani ni ufitishaji wa milango ambao bado unaendelea, umalizaji wa tachi za rangi na kazi za tiles.
Mbona mnahama kwenye, yani mmekubaliana msielewe maswali. Mimi siongelea kazi zinazoendelea. Naongelea mapungufu yaliyobainishwa na timu zilizopita kwenye kukagua ubora wa jengo. Mimi siauliza habari ya landscaping, milango inayofungwa, sio issue yangu mimi. Nauliza wale waliokuja wakatoa maelekezo yamefanyika kwa asilimia ngapi, na tukienda kule tutakuta ni ndivyo walivyotaka, ndivyo imefanywa kazi, basi biashara inaisha.
Mheshimiwa.
Naomba ukiridhia sasa ukague na utupe maelekezo mahususi.
Kwani ujenzi umeshaisha?
Naam,
Ujenzi umeshaisha?
upo katika hatua za mwisho, Mheshimiwa Mkuu.
Hatua za mwisho ndio zipi?
Kwa upande wa jengo la wagonjwa nje ipo katika hatua ya mwisho ya upigaji wa rangi, kuweka vigae pamoja na kufunga mfumo wa maji, hatua ya pili. Lakini jengo la mionzi lipo katika hatua ya mwisho kwa maana ya kwamba upigaji wa rangi pamoja na uwekaji wa vigae.
Yaani lini mnamaliza? Ndio swali la msingi labda. Ukisema hatua ya mwisho tunataka kujua lini.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa niaba ya kamati tunatarajia kuja kufika tarehe 30 mwezi wa 6 miradi itakuwa imekamilika.
Na pesa mnazo?
Pesa ndio tunazo, Mheshimiwa Mkuu.
Na wakandarasi au wazabuni, supplier wanalipwa?
Ndio wanalipwa kwa wakati.
Na ubora umezingatiwa?
Ndio Mheshimiwa, tumezingatia ubora. Ndio tumezingatia ubora Mheshimiwa.
Leo au?
Hapana, toka miradi inaanza Mheshimiwa.
Mbona kuna utafiti uliofanywa ukaonekana kuna changamoto? Nyie hamkukutana nazo? Mimi taarifa nilizonazo kwenye ubora kuna changamoto. Hamjawahi kusikia hilo neno? Hakuna timu iliyowahi kuja ikaona kuna changamoto kwenye ubora wa majengo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi mimi sijasikia, labda kama nitakuwa nimesahau, lakini
Sio binafsi. Hamna mambo binafsi hapa. Wewe umeongea kama mtu binafsi au umeongea kama yaani umesoma taarifa kama mtu binafsi au kama
nimesoma kwa niaba ya kamati ya ujenzi.
Okay. Nani mwenyekiti wa kamati ya ujenzi?
Ni mganga mkuu wa wilaya.
Okay. Haya, mpe microphone. Ushakusikia habari ya ubora au malalamiko juu ya, ili tuelewane kabla hatujaenda kule. Na mimi napenda ukweli eh. Kama kuna changamoto tunaambizana, tunatafuta wote majibu. Ushakusikia hiyo sawa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko timu mbalimbali ambazo zimewahi kupita kufanya ukaguzi katika mradi huu na kuna baadhi ya mapungufu ambayo waliona na walitoa recommendation na imefanyiwa kazi.
Kwa taarifa hizo ni za kweli?
Ni kweli.
Sasa inakuwaje mjumbe hajawahi kusikia? Au mjumbe huyu ni maalum wa kusoma taarifa kwa viongozi afu yeye hahudhurii vikao?